Ni simanzi na majonzi baada ya watu wawili waliofahamika kwa majina ya Musa Jackson na mwingine Edison Kalugadi wenye umri wa miaka 35 kufariki dunia hapo hapo asubuhi ya leo katika eneo la Kingolwira manispaa ya Morogoro baada ya pikipiki waliokuwa wamepanda kuigonga upande wa ubavuni treni iliyokuwa inatokea Dar es Salaam kuelekea Morogoro. Kamera na maiki za Kitenge TV zimezungumza na mashuhuda wa ajali hiyo ambao baadhi yao wamewaomba watumia barabara kuwa makini pindi wanapovuka kunako barabara ya treni.
Ni tukio la kusikitisha sana, lakini ombi langu au tamko langu kwa watembea kwa miguu, kwa watumia usafiri wote, wawe makini sana wawepo barabarani. Tukio linavyoonyesha, japo sikuwepo eneo la tukio, inaonyesha huyu dereva bodaboda walikuwa na spidi kubwa. Laiti wangetembea kwa uangalifu zaidi, tukio lisingetokea. Naomba sana Watanzania wawe makini wawapo barabarani.
Ni kweli tumekuta ajali ya wavulana wa baba wawili walikuwa na pikipiki wanatoka kwenye shughuli zao na wamepata ajali hapa na wamefariki. Kwa hiyo sisi kama wananchi tunaomba katika eneo kama hili kuwe na ulinzi ambao kama bodaboda wanakuja kwa spidi, atokee mtu ambao mlinzi wa pale wa kutoa hata ishara ya kitambaa au nini kwa ajili ya usalama zaidi. Na pia mabodaboda tunawaasa wanapofika eneo kama hili wajaribu kidogo kupunguza mwendo kwa ajili ya maisha yao.
Kwa upande wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro, wao wamethibitisha kupokea miili hiyo miwili ambayo imefikishwa hospitalini hapo kwa ajili ya kungoja taratibu nyingine, kama ambavyo anaeleza Scholastica Solomoni ambaye ni kaimu afisa mahusiano hospitalini hapo.
Leo katika hospitali ya rufaa mkoa wa Morogoro asubuhi tumeweza kupokea maiti mbili ambazo zinasadikika ni ajali ya treni ambayo imetokea Pangawe. Kwa hiyo tumepokea hiyo miili miwili ambayo imehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhia maiti katika hospitali ya rufaa mkoa wa Morogoro, na wameweza kutambulika kwa majina yao. Mmoja anaitwa Musa Jackson, ni wa kiume na miaka 35, lakini mwingine anaitwa Elson Kalugadi naye ana miaka 35. Kwa hiyo wapo wamehifadhiwa pale, tunasubiri taarifa za kipolisi ziweze kukamilika na taratibu zingine ziendelee.
Aidha, mkuu wa stesheni ya Morogoro Salvatore Kimaro yeye anaeleza namna ambavyo ajali ilivyotokea, huku akitoa wito kwa watumiaji wa barabara kuwa makini wanapovuka reli, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha hakuna treni au gusi linalopita kisha kuvuka ili kuepukana na ajali.
Leo asubuhi treni yetu iliyokuwa inatokea Dar es Salaam kwa jina la 862 ambayo ilikuwa inaendeshwa na injini namba 9017 ilitoka kituo cha Kingolwira kuja hapo Morogoro. Ilikuwa saa 2:10. Ilipokaribia kwenye kivuko cha reli na barabara, kilomita zetu za reli 192 kwa 4 mpaka 5 kwenye kivuko cha reli na barabara. Ilipovuka tu walitokeza mtu mmoja alikuwa anaendesha pikipiki akiwa amempakia abiria mmoja. Dereva alipovuka tu basi naye akaja akagonga pembeni mwa kile kichwa cha treni, na mwendo aliokuwa nao alikuwa mwendo wa kasi na hakuweza kusimama. Na kwa hiyo wote, taarifa tulizopata kwa mkuu wa kituo cha polisi reli, walipoteza maisha pale pale. Chanzo cha vifo hivi viwili ni kutokufuata sheria za barabarani, ambapo alitakiwa asimame ahakikishe hakuna treni inayovuka pande zote ndio aweze kuvuka. Kwa hiyo madhara yaliyotokea pale ni kutokana kwamba hakuweza kusimama na mwendo ukawa mkubwa, akajigonga kwenye injini kwa pembeni. Kwa wanaotumia vyombo vya moto wanapokaribia vivuko vya kivuko cha reli na barabara, wasome vibao vinavyowakataza kupunguza mwendo ili waweze kuvuka kunapokuwa hakuna treni, Ili kuepusha ajali za mara kwa mara kama ilivyotokea hapo ambapo imewagharimu vijana wetu wawili wamepoteza maisha.